Kama Zakayo alikuwa mfupi alipanda mtini ili Yesu aende kwake, mimi nafanyaje? Nikipanda kwa mikono kutaka barabara, ujumbe umefika. Na mimi Samia ameniambia kabisa barabara imeanza kufanya nini? Imekuja sasa kilomita 7, kule 25, kule 25, ndo kazi yenyewe. Lazima ukiwa kiongozi wakati mwingine uwe mbunifu.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijatoa salamu za mkoa wa Manyara, ningependa kipekee na kwa moyo wa dhati mimi pamoja na wananchi wa mkoa wa Manyara tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sio tu kwenye upande wa miradi, lakini pia kwa kuona mkoa wetu na kututeulia mmoja kati ya wanamanyara kumwingiza katika kikosi kazi chake cha baraza la mawaziri akiwa waziri mdogo. Mheshimiwa Daniel Sillo ni mwenzetu, ni mbunge, lakini ni mwananchi wa mkoa wa Manyara, ni mmoja kati ya nguvu kazi adimu sana tulizonazo hapa na ni mmoja kati ya mtu adimu sana kupatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru na hatujashangazwa na uteuzi huu, lakini pia hatutoshangazwa na mengine makubwa yatakayotokea kwa Mheshimiwa Sillo kwa sababu utendaji kazi wake unafahamika. Mheshimiwa Sillo, wananchi wa Manyara tunakupongeza sana, tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wako wa majukumu mapya haya ambayo unakwenda kuyafanya. Lakini kwa umuhimu wa jambo lenyewe na kwa umuhimu wa mkoa wa Manyara, ukaona hapana, lazima niende nikashuhudia tukio hili kwa macho yangu. Lakini yawezekana pia ukawa na mawili matatu ya kuongeza na maelekezo yako kwa watendaji ili kuweza kurahisisha utekelezaji wa jambo hili liweze kufanyika vizuri. Lakini mkoa wa Manyara, haswa wilaya hizi mbili, Babati pamoja na Mbulu, ni wilaya za kilimo za kimkakati. Mbulu ndio sehemu pekee yake ambayo panapatikana vitunguu swaumu adimu katika nchi yetu. Ili tuweze kukuza soko, kuongeza thamani ya zao hili pamoja na mazao mengine yanayofanyika katika ukanda huu, umuhimu wa barabara nzuri hauwezi kukwepeka. Barabara hii itakwenda kusaidia kuongeza thamani ya mazao yetu, na sasa wakulima wa ukanda huu hawatopangiwa bei na wanunuzi, watapanga bei wao kulingana na thamani ya mazao wanayolima. Uchumi wa mkoa wa Manyara utakwenda kukua, lakini pia uchumi wa wananchi mmoja mmoja na wakulima wenyewe unakwenda kuongezeka kwa sababu manufaa ya barabara hii ni makubwa. Sambamba na hilo, wananchi wanakwenda kufungua biashara zingine kubwa na nzuri katika maeneo ya kando kando ya barabara. Matumizi ya barabara za lami na barabara za uhakika ni mengi na ni makubwa. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo inafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa nimepewa nafasi kidogo ya kutoa salamu za mkoa, moja ya mambo makubwa ambayo wananchi wa mkoa wa Manyara tunashukuru ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, zaidi ya shilingi bilioni 620 zimeingia katika mkoa wa Manyara katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Ukiacha afya, elimu, maji, lakini huku kwenye barabara bilioni 32 zimeingia TANROADS kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara inatengenezeka, barabara za lami, ujengaji wa makaravati, lakini pia ukarabati wa barabara kila panapotokea changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matamanio yetu sisi wananchi wa mkoa wa Manyara kuona barabara zote ambazo zinaunganisha mkoa wetu zikiwa katika kiwango cha lami. Mwaka jana tulisaini mikataba kadhaa ya barabara ambazo tuna imani serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yako zinaendelea na hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba barabara hizo zinaanza kuingizwa katika matengenezo. Tuna barabara kubwa ambayo inatoka mkoa wa Arusha kule Karatu inakwenda moja kwa moja mpaka Singida, ina uchumi mkubwa sana ile, itaanza muda sio mrefu. Lakini kuna barabara inayotoka tena Arusha inapita sehemu kubwa sana mkoa wa Manyara wilaya ya Simanjiro ambayo inakwenda mpaka kuunganisha na mkoa wa Dodoma wilaya ya Kongwa. Tunatamani tuione ikiwa kazini haraka haraka. Lakini pia kuna barabara kubwa inayotokea kule Handeni Kibirashi, inapita huku ndani ndani katikati, inakula sehemu mbili za mkoa wa Manyara.
Itagusa upande kidogo wa Kiteto, lakini itapiga Simanjiro na barabara hiyo inakwenda pia kuunganisha Singida. Barabara hii zitakapokamilika, uchumi wa mkoa wa Manyara tunategemea uwe mkubwa, kwa sababu ndiko kuliko lala uchumi wa mazao ya shamba, yani kilimo pamoja na ufugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo imebarikiwa kupata mvua na saa zingine katika kipindi kirefu zaidi cha mwaka kubwa, japo pia madhara ni makubwa. Tunaomba sana kama itakupendeza ndani ya wizara yako mkaongeza bajeti ya kimkakati maalum kwa ajili ya mkoa wa Manyara, ili panapotokea changamoto ambazo haziko kwenye utaratibu wetu wa bajeti, basi tuweze kupatiwa huduma hiyo. Mvua zinakuja na bajeti zake zinakuwa ziko nje ya bajeti, japo kazi inayofanyika ni kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana TANROADS mkoa wa Manyara, wanafanya kazi kubwa, na naomba nikwambie ni moja kati ya taasisi ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, lakini wako very flexible. Na hata kakaangu Engineer Besta, yeye ukimpigia simu hata saa 5 usiku anapokea simu, na tunapata ushirikiano mkubwa sana katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyozungumza pale mwanzoni, hapa tunapata fursa kubwa ya ukuaji wa uchumi, lakini tunategemea makandarasi watakapoanza kazi pia tupate fursa za ajira ndogo ndogo katika maeneo haya. Kuna vijana wako humu, fedha mzunguko huu ubakie katika mkoa wa Manyara ili wananchi waweze kunufaika. Lakini pia huko kunakopita miradi, Mheshimiwa Waziri, tunategemea tuwaone wakina mama wafanyabiashara, haswa wakina mama lishe, wakifanya kazi kubwa ya kuwapikia mafundi chakula. Katika mkoa ambao kuna wakina mama wanajua kupika chapati za kuchambuka kama ukurasa ni Manyara. Sisi tuko hapa tunasubiri jambo hili ili tuingie jikoni. Hiyo ni fursa kwetu na tunategemea kupata ajira hizo ili fedha hizi ambazo wakandarasi wanakwenda kulipwa zibakie hapa kwetu, zinufaishe mkoa huu na sisi tuweze kuona manufaa ya miradi hii mikubwa ya kimkakati inapokuja katika mikoa yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hiki, mkutano huu, hadhara hii ni ya kwako. Ninaomba nisipoteze muda wako, wananchi hawa wana hamu kubwa sana ya kukusikiliza.
Kidogo tuone. Salimia kidogo. Can you greet the people of
Dareda oye!
Dareda oye! Jamani, wana Dareda, wana Babati, huyu ndiye mkandarasi ambaye mmeshuhudia akiweka saini ya kujenga kilomita 7 toka Dareda Center mpaka hapa Dareda Mission, kipande cha barabara ya kutoka Dareda kwenda Dongobesh. Lakini vile vile mkandarasi huu kama nilivyosema ana barabara kutoka Mbulu kilomita 25 mpaka Garbabi. Lakini mkandarasi huyu ana kipande cha barabara ya kutoka Rabai kwenda Haydom kilomita 25, na hizi 7 zinafanya awe na jukumu la kujenga jumla ya kilomita 57 ndani ya mkoa wa Manyara. Ninakuelekeza mkandarasi kama nilivyokuambia kwenye madai ambayo unatudai serikalini tunaenda kukulipa ili kazi uongeze kasi. Lakini vile vile mahitaji ya nyaraka ambazo tulikutaka uwe nazo tayari umeshawasilisha. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TANROADS kwenye hicho kipande wiki ijayo natarajia kuona progress ikianza. Sasa, like I told you, if you do well in the 3 pieces of network which you have signed to undertake, we have 53 kilometers which we are in the process of doing the tendering. If you do well in the 3 assignments, you stand a big chance of getting another tender. If you do poorly, then bye-bye, my friend. Okay? Yes. Thank you. Haya. Sasa naomba nimkabidhi kwenu, kazi iendelee.
Licha ya usafiri na usafirishaji, lakini utasaidia sana kukuza uchumi wa wilaya hizi mbili, wilaya Babati na wilaya Mbulu vijijini, lakini na mkoa mzima wa Manyara, kwa sababu ukanda huu wote Wananchi hawa ni wakulima wazuri sana wa mazao mbalimbali ya biashara pamoja na chakula. Kwa hiyo naamini kusainia kwa mkataba huu kutokana na manufaa makubwa si kwa Babati peke yake, lakini kwa mkoa mzima wa Manyara. Nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kuipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kupata bilioni 9 na milioni 888 kwa ajili ya kilomita 7 kutoka Dareda Center kwenda Dareda Mission. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kazi hii ambayo mkataba umesainiwa leo. Wananchi leo watalala kwa furaha kubwa sana. Ombi langu Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, tuombe sana ndugu zetu wa kandarasi ambao mtapata kazi hii, tunaomba sana kwa heshima ya Mheshimiwa Waziri kuacha shughuli zake na kuja kusaini kilomita 7. Naombeni mfanye kazi hii kwa umakini, lakini kwa kuonyesha thamani ya fedha na kwa ubora unaotakiwa wa barabara kwa viwango vya lami vya kimataifa. Makofi kwa wakandarasi. Sasa Kichina sikijui sana jamaa, anasema chin chin chong, nadhani mnaelewa. Jamani wakandarasi safi. Asante sana.
Kama haitajengwa wizi ni ule ule. Lazima barabara ijengwe, ndio mambo ya jamii. Ukitumwa na wananchi, rafiki yangu, peleka ujumbe kwa namna yoyote tu. Hata Lazaro wakati wa Yesu, sawa? Lazaro mwenyewe alipoona Zakayo alipoona hawezi kumuona Yesu, alipanda mtini. Yesu alimwambiaje? Hakika leo mimi nitakuwa nyumbani kwako. Kama Lazaro Zakayo alikuwa mfupi, alipanda mtini ili Yesu aende kwake, mimi nafanyaje? Nikipanda kwa mikono kutaka barabara, ujumbe umefika. Na mimi Samia ameniambia kabisa barabara imeanza kufanya nini? Imekuja sasa kilomita 7, kule 25, kule 25, ndo kazi yenyewe.
Hali ilikuwa ni shida, tunatembea na miguu, tunabeba kama mwanamke anaumwa uchungu anapelekwa na machela hospitalini, hamna usafiri wa gari au baiskeli. Pikipiki yenyewe ilikuwa muda ule ilikuwa hakuna. Sasa hivi ikawa ni kidogo barabara, hata kama ni hii ilikuwa ni kidogo tu kwa msaada wa gari, lakini ikitengenezwa ya lami tunapata msaada mkubwa sana kwa Rais Samia, imekuwa msaada wetu. Carola Leonsi. Carola Leonsi.